Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, karibu sana. Naitwa Tabibu Lois. Karibu sana katika chaneli yetu pendwa. Leo nitazungumzia remedy ambayo atafanya mwanamke aliyechelewa kuolewa. Napokea simu nyingi sana, napokea message nyingi sana. Mtu alikuwa na mchumba wake, ghafla uchumba unaharibika, na chanzo kikubwa mara nyingi huwa ni kitendo cha kwenda sana kulala, yaani kushiriki sana tendo la ndoa kabla hamjaoana, ili nafanya pia mnachokana. Kawaida uchumba usizidi miezi 6, miezi 3 ya kusomana tabia, miezi 3 ya kutambulishana na kujiandaa. Ile inapendeza sana, ili inapelekea mtu asimchoke mwenzake. Kwa hiyo leo nitafundisha remedy ya mwanamke ambaye anachelewa kuolewa. Unakuta una mchumba na kuzungusha zungusha, ama huna mchumba kabisa na hujui utamtoa wapi. Utatakiwa uwe na mbegu za tende, dates, kwa Kiingereza inaitwa dates. Mbegu za tende. Tende ni yale matunda matamu sana, wanapenda sana kuyauza Waislamu. Lakini pia ukienda kwenye supermarket zote yanapatikana dates, yanaitwa dates. Halafu chukua zile mbegu zake, toa ile mnofu yake, unaweza ukasaga ukaloweka kwenye maji kama masaa 2, halafu toa mbegu na ile nyama zake. Nyama zake huwa ni tamu sana. Ubakize zile mbegu. Nazozungumzia hapa ni mbegu za tende. Zianike juani kwanza, zitwange kwanza kwa sababu zinakuwa ngumu sana. Ponda ponda na jiwe ama zitwange, ama kama una blender ambayo inaweza kusaga vitu vigumu, saga kwa blender. Zikishakauka usiweke maji, saga hivyo hivyo bila maji. Halafu anika juani zikauke. Kama una oven zibanike kwa saa nzima, zitakauka kabisa. Halafu zitwange tena. Ukishatwanga tena hizo mbegu za tende, utapata unga wa tende. Ule unga wa tende utakuwa unachukua kwa vidole vitatu hivi, unachota, weka kwenye maji. Ukipata maji ya mvua ni mazuri zaidi. Acha kama nusu saa, alafu muombe Mwenyezi Mungu akupatie msaidizi wa maisha yako, mwanamume mwema. Hii inazungumzia zaidi remedy kwa ajili ya wanawake waliochelewa kuolewa. Halafu utanawa usoni hayo maji na kiasi cha mikono yako miwili asubuhi na jioni. Lakini pia utachukua tena kidogo hivi, au unaweza kuchota pinch, weka kwenye mafuta yako ya kujipaka, ile lotion unayopakaga. Halafu usijifungie ndani, muombe Mwenyezi Mungu akukutanishe na mume sahihi. Jitangaze mitandaoni, hata kwa kurusha. Usitangaze kwamba unatafuta mwanaume, tangaza hata bidhaa zako unazouza, utapata Mungu atakuunganisha na mwanaume kwa nguvu ya tende. Lakini pia tangaza, usijifiche, jitokeze, nenda katika nyumba za ibada, na usipende kufika pale unafika unakaa unajificha. Fanya kazi ambazo zitapatikana pale kama kuhudumia jamii na kadhalika. Kama ni kwenye misiba, fanya hivyo hivyo, hakikisha unaonekana muda wote. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za ulimwengu utapata mume sahihi. Kwa kutumia mbegu za tende kuvuta, zinafanya unakuwa na mvuto mkali sana kwa wanaume. Mbegu za tende. Hata wewe tu wakati mwingine mchanganye, ongea na watu, chat na watu, mwanaume anakuomba simu, namba ya simu usimnyime. Unaangalia unaona huyu unaenda naye, usimnyime. Sawa. Na ukishapata, au kama una mwanaume ambaye unaona anakusumbua sumbua, tumia hizo hizo mbegu za tende. Ukiweza pia unaweza kuwasiliana na mimi nikakupa na dawa ya kumtuliza mwanaume. Wakati mwingine wanaume hawatulitulii, nakupa dawa ya kumtuliza mwanaume ili akusikilize. Na unaweza kukuta mwanaume hatulii, sio kwamba kwa kupenda, labda kuna wanawake wengine huko nje wanamsumbua sana, kwa hiyo anakosa ule utulivu wa nafsi. Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine fanya hivyo nilivyokuelekeza. Na nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona na utakula kila chakula. Na tunazo dawa kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa kizazi, kansa ya kizazi, matatizo yote. Kwa upande wa kansa na wasihi sana, wahi mapema kabla hujaishiwa damu. Damu ikishapungua inakuwa changamoto kidogo. Kansa ina tabia ya kukausha damu mwilini. Na uvimbe wa matiti, matatizo yote ya matiti, matatizo yote ya kizazi, magonjwa ya zinaa, PID sugu, UTI sugu, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, matatizo yote ya kizazi kwa ujumla, na kutibu kwa wiki 3 mpaka mwezi mmoja unapona kabisa. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kushusha presha. Kwa hiyo ambao unasumbuliwa na shinikizo la juu la damu, tunaishusha ndani ya siku 30 inakaa normal. Lakini pia kwa mgonjwa wa presha, Kama una uzito mkubwa, jitahidi upunguze kabisa kabisa kabisa, bakiza uzito wa kawaida. Lakini pia unaweza ukaongezea na mazoezi ya baiskeli. Mazoezi ya baiskeli yanafanya mzunguko unakuwa mkubwa. Kwa changamoto za watu wanaoishi mijini, kama huwezi kuendesha baiskeli, na kuendesha baiskeli ni kwa saa nzima. Kama huwezi kuendesha baiskeli, unaweza ukanunua spinning bicycle, ama unaenda katika ukumbi wako wote wa gym ulio karibu na wewe, endesha zile baiskeli ambazo zinaitwa spinning. Unaendesha huku umesimama, umekaa pale pale, ile baiskeli haitembei, lakini inakuwa na gia zote. Na unapoendesha hakikisha unasimama. Unaweza ukaendesha dakika 10 huku umekaa, baadaye kaza gia alafu simama. Inafanya unakuwa na mzunguko mkubwa sana wa damu, mishipa ya damu inafunguka. Nimefanya utafiti, watu wanaendesha sana baiskeli hawaugui pressure wala kisukari. Na pia epuka sana vyakula vya wanga, vinaleta magonjwa mengi sana. Na tunayo dawa pia kwa ajili ya kushusha sukari, tunaishusha inakaa kawaida kabisa. Tunazo dawa pia kwa ajili ya matatizo yote ya ngozi, pumu, asma, mafua sugu, kikohozi sugu. Pumu na kutibu kwa wiki 3, pumu ndio asma, mafua sugu na kutibu kwa wiki 1, kikohozi sugu na kutibu kwa wiki 2 unapona. Asma pamoja na pneumonia dozi yake huwa ni wiki 3. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya matezi ya kooni, tonsils, matezi ya kooni au kansa ya koo. Unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja. Hakikisha tu kama ni tonsils tu yale mauvimbe ya kooni, hayo mara nyingi huwa ni wiki 2 unapona. Lakini kama ni kansa inachukua wiki 4. Hakikisha mgonjwa anakuwa anakula vizuri na asiwe na upungufu wa damu kwa mtu ambaye ana kansa. Tuna dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini pamoja na bandama. Dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa kwa jicho leupe kuelekea jicho jeusi, na kuna vingine tena vinaota huku kwa jicho leupe kwa nyuma, kwenye kona ya jicho kuelekea jicho jeusi. Dozi ya mwezi mmoja tu, dawa ya kunywa na kuweka kwenye macho, wiki 4 kinaisha kabisa. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya muwasho wa macho, magonjwa ya akili, kichaa, kifafa na magonjwa mengi ya akili, degedege, unatibiwa kwa muda wa mwezi mmoja. Dawa za nguvu za kiume, dawa za bawasiri, tunao dawa pia kwa ajili ya meno, magonjwa ya kinywa na meno. Lakini pia tunao dawa ya mvuto mkali, inaitwa KKK, dawa yenye mvuto mkali sana, mvuto wa pesa na mali. Utapendwa na watu wote, hata kama ulikuwa unaingia mahali watu wanakuchukia, watakupenda. Lakini pia dawa ya mvuto wa pesa na ni ulinzi, KKK. Na tunao dawa pia kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua. Lakini pia ukiona kuna mtu unasumbuliwa na mpenzi, labda anakunyanyasa, ama unaona kuna ndugu yako ananyanyasika na mapenzi, ipo dawa ya kuiharibu kabisa hiyo limbwata. Dozi ya siku 7 tu tunaiharibu kabisa. Na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wakati mwingine simu yangu inakuwa busy sana. Ukiona nipati, andika message moja nitaijibu. Kuna mtu ananitumia message hata 10, mpaka saa zingine waga najibu. Sipendi usumbufu wa message nyingi. Kuna baadhi ya watu wanawajibu hivyo. Unakuta umeshamjibu message hata 5, bado anajibu, anauliza, piga simu. Piga simu. Uliza maswali yako yote kwenye simu, nitakujibu. Na ukiona simu yangu iko busy sana, andika message moja tu. Usinitumie voice message. Wakati mwingine voice message zinaingiliana na simu, kwa sababu simu yangu haiko busy sana muda wote. Kwa hiyo unapokuwa unasikiliza message voice, unakuta simu inaingia. Lakini message ya kawaida yenyewe hata kama umetulia unaweza ukaijibu muda wote. Na namba yangu, oh Mungu wangu. Sorry watazamaji wangu, nimebonyeza honi kwa bahati mbaya. Namba yangu ya simu ni 0622074085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074085. Nitumie message WhatsApp, message moja tu mpendwa mtazamaji, au ya kawaida message moja tu. Kwa Tanzania dawa ninatuma ndani ya siku 2 utapokea. Kuna mwingine anatuma hela leo anataka kesho nitume. Maximum huwa ni siku 2. Siku ya kwanza naiandaa, siku ya pili ndio naituma. Halafu ulioko nje ya Tanzania natuma dawa ndani ya siku 7, ndani ya wiki moja. Hiyo unakuwa umeshapokea kabisa. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunitazama. Bye.